Na mauaji yaliyotokea kule Nedulu River, maana inaonyesha wazi Yanjan kuna vitu anaficha.
그럼 혹시 짐작
Au una jambo jipya kwenye ufahamu wako akili? Anasema sijapata jambo jipya katika ufahamu wangu akili kwa sasa.
있는
Lakini nahisi tunatakiwa kujua zaidi kuhusu Yanjan ndipo tuweze kufanya kazi, tufuatilie kesi. Kwa sababu inaonekana kifo cha Mujiyuni kinaleta utata.
요구하는
Yanjan kuna siri anaijua, hataki kutuambia. Lakini kumbe wakati wanazungumza kuna njemba amekaa mahali anawafuatilia, anawachunguza. Wakati ile polisi wamegawana kazi, wengine walikuja katika mto huo wanaoita, yani mahali maiti ilikuja kuokotwa, maiti ya kijana Kaoyongi alikuwa na umri wa miaka 32.
이후에
Wakati wanajaribu kuchukua labda kuna chochote wanaweza kukiona, wanajadili maiti ilivyookotwa. Maiti ilikutwa imeoza zaidi ya, yani mtu amekufa zaidi ya siku 20, kwa amevimba, imeoza.
아니요. 시체를 유기하는 건
Lakini haidhaniwi kama aliletwa pale siku zote 20 alikuwa pale. Anasema alikaa ndani zaidi ya wiki 2. Basi wiki ya tatu ndo wakamleta nje, wakamjia kumtupa kwenye mto.
그렇죠. 하는데 15일
Kwa aliozea ndani. Kwa ina maana huyu mtu alihifadhi maiti siku 14 ndani.
않도록 푹 파인 곳에
Siku 6 tu bwana ndo alikaa huko vichakani akaja kukutwa ameoza.
눈에 띄지 않는 곳에 방치한 것처럼 보이지만 사실은
Wanawaza kwa kina kama askari, na ndo maana wanafanikiwa sana, maana wanatumia muda mwingi kuwaza na wanashirikishana mawazo.
이 수위를 체크하는 시간까지 다 알고 있었습니다.
Wanashirikishana mawazo. Sasa Dr. Lee anajaribu kucheki, akapata wazo.
해마다
Akawa inaonekana kila mwaka kipindi fulani kuna ndege wale
여기가
wanakulaga mizoga. Sasa kama mtu aliweza kukaa zaidi ya siku 6, wale ndege wasingelitoa ishara yote kwamba kuna maiti mahali au kuna mzoga mahali.
왜 항상
Mbona
올해도
haikuwa hivyo? Mbona hata mtu hakuguswa maajiliwa popote na ndege?
센터에 대해서
Ni moja kati ya maswali.
여지껏
Nana anafuatilia kwa upande wake kwenye mambo ya historia.
사패와 공납해도
Anasema kuna taarifa nimefuata, fuatilia wafanyakazi walikuwa wakifanya kazi kwenye hicho chuo katika kipindi chote mpaka hivi leo, miaka 14 iliyopita.
그리고
Lakini ni story ndefu kwa sababu pia kuna tukio lilitokeaga la moto ambao ulikuja ulichoma ofisi fulani za kutunza kumbukumbu, kwa kumbukumbu nyingi pia zilipotea. Akabibu angalia huu moto ulisababishwa na nani miaka hiyo. Okay, sawa. Chochote kitakachoonekana mzee ni hisia, kinafuatiliwa kwa kina. Ogopa moto tu uliwaka miaka mingi iliyopita, wakataka na huo moto ufuatilie. Kwa nini hichi chuo kilipoteza historia nyuma kwa ofisi ya kumbukumbu kuchoma moto? Kwa nini ofisi ya kumbukumbu ichome moto? Hiyo taarifa zinatakiwa zifike kwa meneja Kang. Binti naye alikuja kwenye hichi chuo, alikuja hapa chuoni, labda kama anaweza kupata vile mawili matatu. Yeye hajasoma sana hapa, alisoma kipindi kifupi tu baada alipohamiaga kwa ajili ya kuishi na bibi yake. Si mkazi wa muda mrefu, lakini anafahamu mambo. Kuna picha moja ilipigwa ya wanafunzi wa kipindi cha kina Yanjan miaka 14 iliyopita, iko pale kama kumbukumbu. Alipiga picha chap, alipiga picha na simu yake. Wakati upande mwingine huku baba mkubwa naye alikwenda katika eneo la tukio, mahali ambapo Yanjan anasema alipigiwa simu aje hapa na marehemu, na alipokuja akaonana na marehemu. Na kama unakumbuka sikio jamaa kweli alikuja, lakini alipofika kuna mtu alikuja na chuma akampiga yule mtu akamzimia, alivyomzimisha akamburuta akamuingiza kwenye gari, kama unakumbuka kwenye vipande kadhaa vilivyopita, akasepa naye. Kwa baba yako ameingia hapa, mzee wa hisia anavuta picha vile vile. Kama jamaa alikuja hivi, mvua ilikuwa inanyesha, na ni kweli mvua ilikuwa inanyesha siku hiyo. Na hii ni baada ya kumpigia simu Yanjan kwamba haje wakutane hapa, ina maana kuna kitu alitaka kumuonyesha kama ushahidi. Anataka kumpa siri. Baadaye Yanjan ndo anakuja akachomoa tochi yake freshi, lengo ni kutana Hanjui.
저는 두 사람한테 익숙한 장소야. 한동안 사용하지 않았던 곳이라면 안전하다고 느꼈겠지.
Wakati yule jamaa ndo anataka kufungua sasa pale, akafungua, yani hisia vile vile kama unafikiri alikuwepo kwamba atafungua hapa mwisho ataingia, ndivyo ilivyo. Sasa tofauti, yeye amekuja mchana, yule jamaa alikuja majira ya usiku, kulikuwa kuna giza sana.
여긴 뭔가를 숨기기엔 최적의 장소야.
Ile eneo laonyesha uwezekano kufichika kitu.
숨겼. 14년이 지나 김현준에게 보여주려 했던 것.
Kwa alilitwa hapa kwa sababu jamaa kuna kitu alificha huku. Ndio maana akampigia simu Yanja naye aje hapa. Kwa kile kitu alichokificha ndio akawa anakwenda kukitoa, ilikuwa ni ushahidi. Sasa ushahidi wa nini? Labda ni kuhusu kifo cha Mo Jiuni ambayo kesi yake ilikuwa inafuatiliwa zaidi ya miaka 14 na jibu likupatikana. Sasa kesi ya Mo Jiuni ndio ilimpelekea jamaa kupigwa siku hiyo na ushahidi kuzuiwa. Kwa kifo cha Kang Hong kilisababishwa kwa sababu kuna kitu alikuwa anakijua kuhusu kifo cha Mo Jiuni. Tayari hiyo topic tumeimaliza. Sasa tunakuja topic ya pili, ni nani huyu?
차단되는 최단 거리를 이용해
Nani maana aliyemuua Mo Jiuni ndio atakuwa amemuua Kang Ho. Ni nani? Kamua, kamuingiza kwenye buti ya gari, kaenda kamuhifadhi mahali, ndio hizo siku 14. Siku ya 15 akamtoa akamtupa pale. Inaonekana pia ni professional, mtu ambaye ana ujasiri ukawa na maiti siku zote hizo.
여기를 왜 찾아온 연락도 하지 말라고 그랬.
Lakini kingine inaonekana mkuu wa chuo anafahamu issue. Kuna mtu alikuwa anamuuliza, mniambie, ni kweli umemuua Kang Yu? Ni wewe umemuua? Wakati anafanya kuna mtu alikuwa akimfuatilia kwa ukaribu, anaona mambo yote. Sasa mkuu wa chuo naye ni wa kuanza kumsuspect. Ni nani kafanya haya? Wakimpata alimuua Kang Yu ndio atakuwa mhusika na kifo cha Mo Jiuni. Ni nani sasa huyu? Binti anafanya upelelezi kivyake, kila mtu anafanya kivyake. Taratibu tu, picha inakuja yenyewe. Kilichobaki ni kujua ni nani. Wakishajua ni nani, kwa nini kaua? Nani kaua, alafu baadaye kwa nini aliua? Walirejea tena kwa mkuu wa chuo.
가 자리 잡기까지 부모.
Mkuu wa chuo anajibu hashi, anajibu vibaya vibaya tu.
근데 이런 일로 이렇게 다시 보게 될 줄은.
Anasema na mimi msitusumbue sana.
과거
Hili jambo msituhusisha kamba, lakini tunataka kupata mawili matatu kuhusiana na yale yalitokea kifo cha Mo Jiuni. Ame msitukumbushe. Mambo yalikwisha pita. Hivi mnajua ni kiasi gani hii kesi iliweza kutusumbua sisi?
철은
Hii kesi ya kifo cha mwanafunzi Mo Jiuni ilitusumbua sana sisi, ilitutesa mno.
받았.
Tena anazungumza mbele mkuu wa kituo cha hapa, mkuu wa polisi.
같은 건 없었습니까?
이 센터 사람들 중에 그 사건하고 관련이 있다는 사람이 하나도 없다고 이미 결론이 났습니다.
Anasema msilete taarifa za zamani hapa bana.
그런 일이 생길 때마다 번번이 이 센터에
Tena kwanza mnavyosema amekufa Kang Ho, Kang Ho alikuwa mwanafunzi zamani, sio sasa hivi. Na kama alikuwa kuwa mwanafunzi zamani tena, je, alifia hapa? Hakufia hapa. Sasa yule ni raia kama raia wengine, msituhusishe katika hilo.
나는요, 그 말 안 믿습니다. 에휴, 참. 난 더 이상 할 말 없으니까.
Sina muda wa kuwasikiliza, naombeni muondoke, fanyeni kazi yenu. Msituingilie. Sasa wametoka pale wakiwa na hali ya sintofahamu. Principal ana akili timamu kweli, polisi wanataka msaada alafu wanajibujibu vibaya.
과거 사건에 대해서 지나치게 방어적이에요.
Wanaona kama vile kuna kitu anajua na kuna siri anaificha kuhusu kifo cha Mo Jiuni.
윤이 죽기 전에 센터 내에서.
Kwa wanaogopa kama ile jambo likifahamika basi anaweza kuhusishwa, labda hivyo. Wakarudi mezani kufikiri vitu vingine.
2004년
Februari 2014, kabla
명단 가운데 수상한
ya tukio, kuna moto uliwaka katika hapo chuoni na ukapoteza kumbukumbu zote za nyuma, na aliyehusika na ile tukio alikuwa ni kijana mmoja anamuita Chan Song Won.
상호 당 방화를 일으킨
Naye alikuwa ni mwanafunzi kipindi hicho, alikuwa na umri wa miaka 19, lakini inasadikika alifanya hivi kwa sababu ya